Nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Keti. Kristo tumaini letu. Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Tuendelee kufurahi kwa nafasi hii tumepewa. Kwa kweli ni nafasi ya neema Mungu ametupatia. Neno moja kwa wakati huu, naomba tuambatane naye huyu mzaburi anavyosema, msiyasahau matendo ya Bwana. Msifanyaje jamani?
Msiyasahau matendo ya Bwana.
Msiyasahau matendo ya nani?
Ya Bwana.
Tusiyasahau matendo ya Bwana, matendo ya Mungu wetu. Na anasema haya maneno baada ya kutoa historia ilivyokuwa kule jangwani. Walikuwa wamekumbwa na shida nyingi. Nyinyi mnajua wale Waisraeli wakiwa jangwani, kuna wakati fulani walipata shida ya njaa. Mungu aliwapa chakula, hakuwapa? Aliwapa chakula, hakuwapatia? Aliwapatia mana, si ndio? Wakala kule jangwani. Wakati wa njaa Mungu aliwasaidia, aliambatana nao Mungu. Lakini pia alikuwa anawaongoza kwa namna mbalimbali. Alikuwa anawaongoza hawa Waisraeli. Na wakati fulani walipopata shida kubwa, wameng'atwa na yale majoka, Mungu aliwasaidia kuwasaidia.
Aliwasaidia.
Mungu aliwasaidia kuwasaidia.
Aliwasaidia.
Aliwasaidia kwa kumwelekeza Musa atengeneze nyoka wa shaba na amweke juu. Msiyasahau matendo ya Bwana. Mungu ni mwema Kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Lakini pia anavyoendelea mzaburi katika hii zaburi yake anavyosema, anasema hawa mema waliofanyiwa pia baadaye hawakufuata. Anasema lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa mioyo yao pia haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu. Hawa ambao Mungu aliwatendea mambo makubwa sana, bado walimsahau Mungu wakaenda kinyume, si ndio? Lakini baadaye mnaona hii Zaburi ya mwisho anavyosema, lakini yeye Mungu huyo kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi, mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake ikaendelea. Kwa hiyo ni Mungu huyu ambaye yeye amejaa huruma na neema. Mungu amejaa nini jamani?
Huruma na neema.
Mungu ambaye kamwe hajawahi kuwaacha wanawe wapendwa waangamie. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Sisi pia ndugu zangu wapendwa, tukiangalia kwa namna mbalimbali huu ujumbe tu sisi moja kwa moja, tusiyasahau matendo ya Bwana. Kama tungeweza kutafakari Ni mangapi Mungu ametutendea mpaka leo hii? Tunaweza tukahesabu, hatuyaweze? Ni mengi, ni machache? Mengi. Mungu ametujalia mambo mema mengi kabisa, nyinyi mnajua, labda hali ya hewa, labda afya, mambo ya amani mengi kabisa. Ijapokuwa pengine sisi pia tulifanana na hawa jamaa hawa wenzetu ambao labda walikosa uaminifu wakati fulani, hawakufuata maelekezo ya Mungu. Je, sisi ni sawa na wao? Ni tofauti? Tumekosa, tujakosa? Mbele ya Mungu tuna dhambi, hatuna dhambi? Lakini Mungu yeye amejaa huruma na neema. Na kwa kweli nafasi hii tunayoipata jioni hii, na tunaambiwa mara nyingi, huo muda unaopata wa uhai, muda wa kuongea, nafasi ya kuungama, nafasi ya hija kama hii ya msalaba, hiyo nafasi iliyopewa hiyo ni nafasi ya pekee, inaonyesha upendo wa Mungu. Sisi ndugu zangu wapendwa, tusiyasahau matendo ya Mungu na mtu mrudie yeye leo. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Hatujachelewa, muda tunao huu mbele ya msalaba mtakatifu. Tusali mbele ya Yesu. Ninyi mnakumbuka baada ya Adamu na Eva kukosa pale bustanini, si ndio? Si walifukuzwa waende nje ya bustani, si ndio? Na milango ikafungwa, lile geti lilifungwa, lile geti la kule bustanini, nendeni huko nje ya bustani. Lakini baadaye Mungu amefanya tofauti kabisa. Amekuja sasa akafungua lango la imani. Yesu akamleta lango la kufungua tuingie humo ndani. Amina.
Amina.
Msalaba wa Yesu umewekwa kama ngazi ya kuunganisha mbingu na dunia. Mbingu na Basi tuushikilie huo msalaba.
dunia.
Tuamini huo msalaba. Tumwombe Yesu ambaye ametukomboa kwa njia ya msalaba aendelee kututia nguvu. Amina.
Amina.
Katika mahangaiko yetu, katika kuchanganyikiwa kwetu, katika ubaridi wetu, yeye mwenyewe aendelee kutujalia moto mpya mioyoni mwetu wa kuanza vipya, atuponye makosa yetu tuliyoyafanya na atujalie nguvu ya kuanza vipya. Na kwa kweli baada ya hija hii sisi tuendelee kuwa mashuhuda wa huo msalaba, mashuhuda wa ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tufanye maombi, tupige magoti.